Hiyo ni kwamba washikadau wa kutetea haki za wasichana na akina mama wametaja tohara kwa wasichana kama chanzo cha dhulma za kijinsia. Wakizungumza eneo bunge la Narok Mashariki katika shule ya msingi ya Nturumeti walikosherehekea siku 16 kutoa hamasa dhidi ya dhulma za kijinsia, Nixon Chepkwony ambaye ni mratibu wa kikanda wa kitaifa baraza la udhabiti wa magonjwa ya Syndemic pia alijuta kuwa aina za dhulma katika jamii ndizo huchangia kusambaratisha familia. Walishiriki hamasa kupitia msafara wakibeba mabango eneo la biashara la Nturumeti, wakitumbuizwa kwa nyimbo na michezo ya kuigiza. Maudhui ya mwaka huu ni tuungane kupigana dhidi ya dhulma za kijinsia kwa kina mama na wasichana.
We are alive to the fact that we have three issues which are called the triple threats. That is the new HIV infections, SGBV, and teen pregnancies. So we're here today to celebrate, to sensitize communities, and to forge partnership with state and non-state actors.
Tumefunzwa kuweza kuwa hapa hiyo elimu katika grassroots level, wazee na wamama wakaweze kukaa vizuri, na jinsi watakavyokaa vizuri ni wakiingia vikundi ndio wakaweze kusave, wakaweze kupata pesa kidogo ya kusuluhisha matatizo kidogo nyumbani, ndio hiyo vita itaisha nyumbani.
Kwa hivyo wanawake wakikeketwa, utapata wazee labda saa zingine watatoka nje, na wakitoka nje pia ile ugonjwa wa HIV pia itaingilia hapo. Kwa hivyo ukiangalia all forms of GBV, SGBV zote zinachangia kuenea kwa ugonjwa wa HIV.